Inatengenezwa kwamba unapopata tatizo kunakuwa na kitu kingine kinaanza mara moja kusupport kazi ya awali. Maana yake inafanya kazi, yani kazi isiumbe. Backup.
Backup.
Taarifa tulizonazo hapa
Hakuwa na backup.
hakuna. Kwa nini? Toka pale tulipoanza kutoa huduma hii mpaka leo hii hatujapata huu mtambo unaosaidia endapo mtambo huu utaweza kuleta matatizo. Hiyo ni jukumu lenu, mkurugenzi mkuu. Unajua kabisa kwamba serikali inahitaji kusimamia, ilikuwa nataka shirika lisimamie utoaji huduma, na tunahitaji kukatika kwa umeme kwa sababu umeme uko mwingi na unatosha. Sasa mnajua kabisa mfumo huu unahitaji kuwa na backup, alafu haipo. Ulikuwa unategemea nini ukifeli hii? Na ndio hilo limetokea. Mmetengeneza usumbufu kubwa kabisa, mmewafanya wateja wazungumze maneno mengi kabisa, mengine hatuwezi kuyatamka. Tukisema ni makusudi tabisha. Mlijua lazima kuwa na backup, alafu haipo. Na ikitokea miongoni mwenu mtu si mwaminifu akaamua kuzima tu kwa makusudi tu ili kudisturb tu, mtasema nini? Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi, ulikuwa hujui haya miaka yote hii, na kwamba lazima mtenge fedha mnunue kifaa hicho ambacho kingeweza kusaidia kusapoti pale ambako huku kunatoka kunakuwa na matatizo. Kama tungekuwa na ule mtambo, ile juzi mtambo na fail, huu unazinduliwa unafanya kazi, usingekuwa na gap, ingekuwa ya muda mfupi na ingekuwa rahisi kuieleza. Siku tatu haielezeki. Kwa hili Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo umesema, lazima tufundishane huku kote huku kwamba tunatakiwa kuwa makini kila mmoja kwenye maeneo yake, si tu kwa shirika la TANESCO na mashirika mengine yote yanayotoa huduma. Lazima kila siku unaenda kuona, kukagua mfumo wako kama bado uko vizuri.